Wa hadha yakadu yakunu mahilla ijma'in, na jambo hili limekaribia kuwa ni mahala pa ijma'i min ahli ilmi, yani wamepatana kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kujisomesha mwenyewe. Sawa. Ehe, tulisoma hapa talaqi ilma anil ashyakhi, ndio tunaendelea nayo, kupokea elimu kutoka kwa nani? Kwa mashekhe. Al-aslu fi talabi an yakuna bitariqi talqini watalaqi anil asatidhi walmuthafanati lil ashyakhi wal akhadhu min afwahi rijal la min suhfin wa butuni lkutub. Sawa. Wal awwalu min babi akhdhi an-nasibi an an-nasibi an-natiqi wa huwa al-muallimi. Amma athani anil kitabi fahuwa jamadun fa anna lahu tiswala nasabi. Tulisoma al-aslu, msingi, fi talabi, katika utafutaji wa elimu, an yakuna bitariqi talqini, ni kuwa elimu hiyo itafutwe kwa msingi ule shekhe anatamka na wewe unatamka, sawa? Au wewe unatamka, shekhe anafasiri, anaswahisha utamkaji wako. Watalaqi, na kupokea, anil asatidhi, elimu ni kupokea kutoka kwa maustadhi. Walmuthafanati, na kupiga goti, elimu inapatikana kwa kupiga goti, lil ashyakhi, kwa mashekhe. Wal akhadhu min afwahi rijal, na kuipokea elimu hiyo kutoka katika midomo ya wanachuoni wabobezi. La min suhfin, sio elimu unaitoa katika nyaraka tu unajisomea mwenyewe. Wa butuni lkutubi, na ndani ya vitabu unafungua vitabu unasoma mwenyewe. Asema wal awwalu, na jambo la mwanzo, min babi akhdhi nasibi ani nasibi natiqi, na jambo la mwanzo katika mlango wa kuingilia wa kielimu ni kupokea kwa nasaba. Uwe na nasaba ya ushekhe, elimu yako iwe na nasaba, iwe na silsila. Silsila ni kutamka. Wa huwa almuallim, nayo ni yule mwalimu wako. Mwalimu wako unaoenda kusoma kwake lazima awe na cheni na yeye ya mashekhe aliyosoma, wale mashekhe cheni yao ifike mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Ama thani, ama hii nasaba ya pili ya kujitafutia ni kutubu kwenye vitabu, fahuwa jamad, ni jamad, ni jamid, imeganda, haina silsila. Fa anna lahu ittisala nasab, atapata wapi kuunganika nasabu yeye ya mashekhe? Na wewe umeamua kujisomesha mwenyewe, unakaa na simu zako, hauna misingi, umepokea kwa mashekhe zako, unaanza kutafuta kwenye internet na Google, ndio shekhe wako. Nataka kutoka ka hutuba, basi unaingia kwenye ma YouTube sasa. Ma YouTube sijui ni YouTube hizo sijui ni vitu gani? Unaanza kucheki huko katika ma YouTube sijui manini. Unasikia mashekhe wanavyosema sema na wewe ndio unaandika. Unatafuta kwenye nini ma Google. Haya, mashekhe Google wanaweza kukusomesha, mashekhe Google. Hamna elimu ya hivyo. Ndio shekhe hapa akawa anasema waqila waqad qila man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja wahdahu, yoyote atakayeingia katika elimu, masala ya ilmu peke yake, hana mtu, hana shekhe, kharaja wahdahu, atatoka mwenyewe kama alivyo, atatoka na ubishi wa ajabu. Ai man dakhala fi talabi ilmi, atakayeingia katika kutafuta elimu bila sheikh, bila kuwa na shekhe, kharaja minhu bila ilmin, atatoka humo bila elimu yoyote. Idhil ilmu sanaa, kwa sababu elimu ni sanaa, ni kama vile unavyoona. Mimi nikuulizeni kitu, Matafali hayauzwi, yanauzwa. Nondo zinauzwa, mageti, madirisha yanauzwa, mabati, sawa. Ndio elimu ilivyo. Lakini wewe unaotaka kujenga nyumba, unaenda kuchukua vile vitu unajenga, unamwita fundi. Kwa nini unamwita fundi na wakati vitu vipo? Si ungeenda kuchukua tu mwenyewe, ukachukua mabati, ukachukua matafali, ukachukua sijui nondo nani, ukaja zako ukajenga mwenyewe tu hapa, basi usimwite fundi. Sawa? Ndio maana yake. Vitabu vipo, mawadda zile madda zipo, zile vifaa, madda zipo vifaa, lakini huwezi kuvipanga vile vifaa bila kuwa na fundi. Vitabu vipo, ndio maana yake, vitabu vipo, lakini huwezi kuvisoma bila kuwa na nani? Na shekhe. Umeelewa mfano wa kiakili? Ndio elimu jinsi ilivyo. Ndio anasema idhil ilmu sanaa, elimu ni sanaa. Wa kullu sanaati, na kila sanaa tahtaju ila sane, inamtaji fundi ambao ndio mwalimu. Sawa? Muallimin. Fala budda idhan litaallumiha min muallimiha alhadhiq, lazima ukajifunze kutoka kwa mwalimu mbobezi kwenye elimu hiyo. Ndio shaka akasema sasa hapa chini, nimeona nirudie hapo ili tuunganishe maneno. Wa hadha yakadu yakunu mahilla ijma'i min ahli alilm, hili jambo limekaribia kuwa ni mahala pa ijmai kwa watu wa elimu kwamba watu wasome kupokea kwa mashekhe, usijisomeshe mwenyewe. Umenielewa vizuri? Illa man shadha, isipokuwa yule aliotoka kombo, alioenda kombo mwenyewe kwamba mimi sitaki kupokea kwama yule ambaye anajisomesha mwenyewe tunamuita ni shadha, ni mtu kaacha ijmai ya wanachuoni ambayo inatuambia lazima watu wasome kwa manani, kwa mashehe, wapokee kutoka kwa mashehe, lakini sio muradi mashehe, sio mradi au mashehe wewe wana silsila ya elimu, umesoma kwa nani na kwa nani. Yani unaenda kwa shekhe ambaye unajua kabisa huyu ana silsila ya elimu, sio kusomeshana mitaani tu huko, sababu umemsiona ustazi anajua Kiarabu, kaifa halik, basi tayari na wewe unajua ni shekhe. Na mimi shekhe, naomba unisomeshe. Elimu haipokewi hivyo kwa sababu umesikia mtu anasoma kaifa halik, taal taal, basi unajua ni shekhe. Umenielewa? Elimu haipokelewi hivyo. Mithlu Ali ibn Ridwan al-Misri, ye huyu alisema zake kwamba mimi nitajisomesha mimi mwenyewe. Waqad radda alayhi ulama wa asrihi, na waliokuja baadaye, sawa, waman ba'dahum, na wale waliokuja baadaye walikuja walimjibu vikali wanachuoni wa zama zake, na waliokuja baadaye walimjibu vikali kabisa. Kwa nini unasema mtu anaweza kujisomesha mwenyewe? Kitu hakiwezekani, ambao ndio fikra ya wengi hivi sasa. Mtu hakusoma vizuri kuanzia kwenye utafutaji wake wa elimu, Mungu amempa tu ufasaha, ujanja ujanja, kujua baadhi ya maneno na lugha kidogo ya kumsaidia saidia, basi anataka ajisomeshe mwenyewe. Hamna, utakuwa mtu wa fujo tu, utakuwa mtu wa fujo sana. Kila mtu utataka kumkosoa kwa sababu unajisomesha mwenyewe. Kila mtu utataka kumkosoa, utamkosea adabu kila mtu. Tatizo unajisomesha mwenyewe, huna mafuhumu sahihi. Qala al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala fi tarjamatihi lahu, sawa, amesema al-Hafidh adh-Dhahabi katika tarjama yake ambayo ni Siyaru A'lami Nubala, ukisoma hiyo anasema walam yakun lahu sheikh, hakuwa amemtafsiri huyo bwana huyo Ali ibn Ridwan al-Misri, sawa, katika tarjama ndani yake hiyo kitabu chake cha Siyaru A'lami Nubalai anasema walam yakun lahu sheikh, Huyu bwana hakuwa na nani, bali ishtaghala bil akhdhi anil kutubi, yeye alishughulika kuchukua tu kwenye nini, kwenye vitabu. Yeye ndo alivyokuwa kazi yake hiyo. Sasa huyu zama hizo, lakini hivi sasa ana wafuasi wengi wa tabia hii, watu ni kuchukua tu elimu kutoka kwenye nini, kwenye vitabu. Wasannafa kitaba fi tahsili sinaa min alkutubi, akatunga kitabu chake hicho miongoni mwa vitabu alivyotunga. Wa annaha awfaq min almuallimina wa hadha ghalat, akasema hichi kinaenda sambamba na kitabu cha walimu waliopokea kutoka kwa mashekhe, na hili ni kosa. Waqad basata Safadiyu fi lwafi, ameeleza kwa urefu Imamu nani huyu Shekhe Safadiyu katika kitabu chake Alwafi, raddu alayhi, akimfanyia rad sawa. Radda alayhi, amemfanyia rad. Wa anhu Zabidi fi sharh al-Ihya'i, lakini pia na Az-Zabidi katika sharh al-Ihya'i an adadi min al-ulamai, kunako idadi nyingi ya wanachuoni wameelezea muallilina lahu, wakimtoa kasoro biiddati ilali, kwa makosa mengi sana katika kitabu chake hicho, kwa sababu alikuwa akijisomesha yeye mwenyewe. Waqad basata as-Safadi fi al-Alwafi radda alayhi wa anhu az-Zabidi fi sharh al-Ihya'i an adad min al-ulama'i muallilina lahu bi'iddati al-ilali. Sawa, ameyakunjua masala haya kwa urefu Sheikh Safadiyu katika kitabu chake, amemradi vikali, lakini pia katika Sharh al-Ihya'i kutoka kwa Az-Zabidi, sawa, imefafanuliwa maelezo mapana anna adadi min ulamai, kunako idadi kubwa wanachuoni muallilina lahu, wamemtoa kasoro biiddati ilali, kwa ila nyingi sana. Minha ma qalahu Ibn Butlani fi raddi alayhi, miongoni mwao ni yale aliyosema Ibn Butlani fi raddi alayhi, katika kumjibu anasema yujadu fil kitabi ashiyaa, kwa sababu katika vitabu utakuta vitu vingi tu, tasuddu anil ilmi, vitakuzuia njia ya kutokufahamu elimu inayokusudiwa pale. Katika vitabu katika kusoma kuna vitu vingi vitakufunga njia, hutopata pa kupita. Tasuddu anil ilmi, vitakuzuia kutokufahamu nini elimu katika kusoma hivi vitabu. Wa hiya maadumatu inda almuallim, na jambo hilo huwezi kulipata kwa mwalimu. Mwalimu yeye atakufafanulia kile ambacho wewe ulienda pale ukakuta umefanyaje, umejisomesha mwenyewe, kimekufunga njia, uelewi. Umeelewa? Ukijisomesha mwenyewe kuna vitu vingi utakuta huvielewi, kuna maneno yatakusumbua, na jambo hilo kwa mwalimu hutolipata kwa sababu mwalimu anakufafanulia. Wa hiya tashifu al-aridun min ishtibahi al-hurufi, wa hiya tashifu al-aridun, nako ni kule kugeuza shikli kunapozuka min ishtibahi al-hurufi, kutokana na kuchanganya herufi, sawa. Maadami lafdhi, wakati mwingine maneno mengine hayatamkwi, yanaandikwa nusu kwenye vitabu. Lakini walghalatu bizawaghani albasari, na kuchanganya kwa kuchanganya macho, yani unavuruga kwa macho kutatizika, hapa ni imekaaje hii. Wa qillatu khibratu bil i'rabi, na uchache wa na kuwa na uzoefu katika masuala ya i'rab, au fasadi almawjudi minhu, au ubovu wa yale yanayopatikana ndani ya kitabu. Kwa kuna vitu viko pale lakini vimekaa vibaya. Wa islahi alkitabi, lakini pia kurekebisha kitabu. Unaweza kukuta kitabu chenyewe kimekaa chapa zake labda mashine imekosea, unatakiwa mwenyewe urekebishe. Sasa kama hauna shekhe utajisomesha mwenyewe na utaingia kwenye matatizo. Lakini wa kitabatu ma la yuqra'u, na kusoma na kuandika yale ambayo yasiyosomwa. Wa qiraa, na kusomwa. Ma la yuktabu, yale yasiyoandikwa. Hapa tusimame kidogo. Hivi vyote hivi vipo kwenye vitabu, sawa? Vyote hivi. Wa kitabatu ma la yuqra'u, na kuandika yasiyosomwa na kusomwa yasiyoandikwa. Mfano katika vitabu utakuta kuna kitu kinaandikwa thana, sawa? Thana, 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 wamekata maneno, asili yake hadathana, lakini anaandika nini? Thana. Au unakuta anaandika ila akhirihi, anaandika ila akh, ila akh, hamjakute? Alafu unapatika umalizie sasa, ujue hapa kama ila akh maana yake ila a mpaka mwisho wake, andika tu ila akh. Kwa unasoma ambacho hakikuandikwa, unaandika ambacho hakisomwi. Sasa vitu kama hivyo alikuwa anasema katika vitabu, kuna mambo mengi kama haya. Wa madhhabu sahibi alkitab, na kujua madhhabu ya mwenye kitabu. Wasuqm nasakh, na kujua mabovu yaliyofutwa. Sawa. Vyote hivyo natakiwa wewe uvijue. Waradaati naqli, na kule kupokea kwa kunakili. Wa idmaji alqari'i, na kuchanganya. Waradaati naqli, na ule upokeaji mbaya, upokeaji mbaya. Wa idmaji alqari'i mawadhi almaqati, mwenye kitabu ya ule msomaji akawa anachanganya maeneo ya vituo, kwa sababu kuna maneno mengine kwenye vitabu hayakuwekii wapi pa kutulia, kwamba hapa maneno yanaishia hapa. Sawa sawa. Sasa we kama hujui msomi, unaweza kuja ukachanganya mawadhi ya almaqati. Wa idmaji alqari'i, na uchanganyaji wa msomaji mawadhi almaqati, maeneo ambayo ni ya kusimama, wewe ukakuta umechanganya, umeelewa? Haujui hapa ni mwisho, unatoka ibara inaanza tena, maneno yanaanza tena hapa. Wa khalti mabadi taalimi, na kuchanganya ile misingi ya kusoma, ya kuchukua taaluma. Wa dhikra alfadhi mustalah alaiha fi tilka sanaa, na kutaja mustalah ya yale masomo kupitia ile sanaa iliyo pale. Sawa? Unachanganya yote uelewi. Wa alfadh yunaniya, na matamshi ya Kiyunani, lam yukhrijiha naqilu min al-lugha, hakuyafanyia takhrij, kuyavua yule muhamishaji kutoka katika lugha. Kwa hiyo akayaacha vile vile akaandika kwenye kitabu, wewe ukajua ni Kiarabu, kumbe ni neno la Kiyunani. Kannaurus, kama vile Naurus. Fahadhihi kulluha maarifatu anil ilmi. Sawa, haya yote hayo Fahadhihi kulluha, aya yote muawwaqatu anil ilmi, ni vikwazo vya kuto kuifikia nini? Elimu. Muawwaqatu anil ilmi ni vikwazo vya kuto kufikia nini? Ilmi. Waqad istaraha almutaallimu, anaweza kupata pumziko la starehe mwenye kujifunza, min takallufiha, kuto kutumia nguvu kubwa kwa masomo hayo, inda qiraatihi ala almuallim, wakati anasoma masomo hayo kwa mwalimu, kwa sababu mwalimu atamfafanulia, lakini wewe utapata tabu kubwa. Unataka kujisomesha uwezi. Wa idha kana al-amru ala hadhihi sura, na ikiwa jambo ndio liko katika picha hii, falqira'atu ala al-ulamai ajda wa afdal, basi kusoma kwa wanachuoni ni jambo bora linalostahiki zaidi. Ajda ni jambo tukufu sana, wa afdal na ni bora sana, min qira'atu al-insanu nafsi, kuliko kisomo cha mtu mwenyewe. Sawa. Wa huwa ma aradna bibayanihi, na hayo ndio tunayakusudia kutaka kuyabainisha. Imeeleweka jamani? Kwa sababu katika vitabu kama alivyosema hapo juu kuna wasukmi naskhi, kuna mabovu yaliyoisha futwa, wewe utataka kuyasoma na ukafikiria kwamba ndio yenyewe, kumbe ni mabovu ambayo hayahitajiki. Waradaa anakli, na kuna yani kukopi vibaya, kuna kukopi kukopi vibaya ni hatari. Waradaatu naqli, na ule ukopi, yani kuna kili ambako hakukwenda vizuri, kumenakiliwa vibaya. Sawa bwana. Wa idmaji alqari'i mawadhi almaqati, msomi anakuja anachanganya maeneo za zile maqta, kwa sababu kuna maneno yamekaa tu hayajaonesha wapi panaishia, hapa ndo sentence inaanza tena upya, imeweka tu. Sawa sawa. Vitabu kama hivyo ni vingi sana vinaandikwa hivyo, hawaachi balance. So unaona hata hichi hapa wameweka nini balance, unaona kuwekea mfano wa kitabatu ma la yuqra, sawa, wamekuwekea nini alama kwamba maneno yanaishia hapa, sawa. Wa qira'atu ma la yuktab, unaona wamekuwekea nini. Sasa kuna vitabu vingine hawakuwekea hivi, au nyewe kwenu kwa vitabu vyenu hamna hivyo? Ndio anachokisema. Wal khalti mabadi at-ta'limi, kuchanganya ile misingi ya kuchukua elimu ya mafunzo. Wa dhikra alfadhi mustalahin alaiha fi tilka sanaa, na kutaja matamshi ya mustalah juu ya yale masomo, ile sanaa iliyo unaisoma pale. Watu wote mfano kwenye balagha wana misamiati yao, kwenye nahwu wana misamiati yao, kwenye usuli alfiqhi wana misamiati yao, katika mustalahul hadithi wana misamiati yao, yani hivyo. Sasa itatajwa misamiati pale, wewe utashangaa, huelewi ni kitu gani, neno linafupishwa tu, sawa. Wa alfadhi yunaniya, maneno ya matamshi ya Kiyunani, lam yukhrijiha naqilu, yule mwenye kunakili hakuyafafanua, yani hakuyatoa katika uhalisia wa asili ya lugha ile, akaiacha vile vile mina lugha, kutoka katika ile lugha. Kanawrus, naurus, kama ile neno hilo. Fahadhihi kulluha, aya yote muawwaqatu anil ilmi, ni vikwazo katika elimu. Wakad istaraha almutaallimu, hakika atapata starehe mwenye kujifundisha, min takallufiha, kuto kutumia nguvu kubwa, inda qiraatihi, wakati wa kusoma kitabu chake, ala almuallimi, kwa mwalimu, akikutana vitu kama hivyo kwake itakuwa wepesi. Wa idha kana al-amru ala hadhihi sura, sasa ikiwa jambo katika hii picha ndio kama hii tunayoelezea, falqiraatu ala alulamai, kusoma kwa wanachuoni, ajda wa afdal, ni jambo tukufu mno na ni bora sana.
Min kuliko qira'atul insani linafsihi, mwanadamu kujisomesha yeye mwenyewe. Wa huwa ma aradna bibayanihi, na haya ndio tulikuwa tunakusudia sisi kuyabainisha. Usijisomeshe mwenyewe, someshwa na shekhe. Qala Sadafi, sawa. Qala Sadafi Sufudiyu, qala Sufudiyu, walihadha qala alulama, na kwa ajili hii wamesema wanachuoni, la ta'khudhi ilma min sahafiyi, usiende kusoma kwa mtu mwenye kujisomesha mwenyewe. Marufuku, wanachuoni wamekataza kwenda kusoma kwa mtu anajisomesha mwenyewe. Anafungua safa za mijeledi peke yake, mijeledi, anafungua mijeledi mwenyewe anakusomesha, hana shekhe huyo, usiende kusoma kwake. Wala mushafi, wala usiende kwa mushafi, yani mtu anajisomesha Qur'ani mwenyewe, yani la taqra'u al-Qur'ana ala man qara'a min al-mushaf wala al-hadith wa ghayrahu ala man akhadha dhalika min al-mushaf, yani usiende kusoma Qur'ani au hadithi au vitabu vinginevyo vyovyote kwa ambaye anaojisomesha yeye mwenyewe, sababu elimu haisomeshwi, hajisomeshi mtu mwenyewe mwenyewe. Sawa, lazima uwe na shekhe, uwe na mwalimu. Sawa. Wadalilu almadiyu, na dalili za wazi, alqaimu, zilizopo, ala butulani nadharata Ibn Ridwan, katika kubatilisha mtazamo wa huyu Ibn Ridwan anaodai kwamba mtu aweza kujisomesha mwenyewe. Annaka, ni kwamba wewe, tara, utaona, ala fi tarajumi wasiyari ala ikhtilafi alazman, sawa, maalfu ya tarjama ya sira mbalimbali kwa tofauti ya zama, wa marri al-asari, na kupita nyakati mbalimbali, wa tanawul maarifi mashhunatu bitasmiyati shuyukh, wa tanawul, na ile aina mbalimbali maarif ya mafunzo, mashhuna, imejaa, bitasmiyati shuyukh wa talamidh, yani vitabu sawa vimejaa majina ya mashekhe na wana funzi. Wa mustaqillun min dhalika wa mustakthirun, wapo walipata wachache, lakini wengine walikuwa wengi, walipata wanafunzi wengi na mashekhe wengi. Kuna ambao alisoma mtu kwa mashekhe wengi, mwingine alipata wanafunzi wengi. Tuko pamoja? Alafu ukiwa shekhe si lazima uwe na wanafunzi. Ukiwa mwanafunzi lazima uwe na mashekhe. Sawa bwana? Shekhe asiokuwa na wanafunzi huyo muangalie vizuri huyo. Huenda ni mwanasiasa. Maana ukiwa shekhe mwenye kupenda siasa, muda wa kusomesha kwako utakuwa ni mdogo. Ukiwa unapenda dunia dunia hivi vyeo vya dunia dunia sana vitakushughulisha, hata kama una maarifa kusomesha hutosomesha. Utashughulika na mambo ya kujipatishia kipato. Alafu utapoteza muda wako, utakufa. Sijui hayo yatakusaidia. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Sidhani kama atakuwa na msaada na wewe, kwa sababu hukukaa chini kuitumikia elimu yako. Uliona unapoteza muda, na wewe ni mtu wa siasa, umeaminiwa. Wanzur shadhrata min almukathirin, tizameni hii silsila, yani shadhra ni kipande cha dhahabu, qit'a dhahab, yani kipote kizuri katika waliokithirisha, ani shuyukh, kupokea kutoka kwa mashekhi. Sawa, hata balagha baadhuhum uluf, mpaka wengine walifikia maalfu ya mashekhi, wengine walisoma walisomesha wakawa na maalfu ya wanafunzi. Kama fil Uzzabi, kitabu hicho min al-Isfari hicho. Wakana Abu Hayyan Muhammad Yusuf al-Andalusi idha dhukira indahu Ibn Malik, Alikuwa akitajiwa kwake Ibn Malik ya kuwa anasema aina sheikhuhu, shekhe wake yuko na ndo kawaida. Bwana, nimekuja kusoma, lakini yule bwana mimi nataka niende kusoma, shekhe wake nani? Lazima uulize tarehe yake, shekhe wake asio shekhe wake ni shekhe Google, sawa? Na wengine mashekhe zao ni shekhe Google, ndio shekhe huyo. Kutwa nzima usiku kucha ana hutuba ya Ijumaa, cha kwanza atamtafuta shekhe Google yuko wapi, sawa? Ataenda kutafuta maudhui kule katika kwa shekhe Google. Allahu akbar. Waqala al-Walid, Walidi anasema kana al-Auza'i yaqul, Imamu al-Auza'i alikuwa akisema kana hadha al-ilmu karima, elimu hii ilikuwa ni tukufu sana hapo zamani. Yatalaqahu ar-rijalu bainahum, walikuwa wakipokezana watu baina yao. Yani mtu unaenda kwa shekhe ndio unapokea elimu. Sasa ilikuwa hamna mambo ya vitabu hivi kuuzwa elimu vitabu, hapana. Falamma dakhala fil kutubi, elimu pindi ilipoingia kwenye vitabu, dakhala fihi ghairu ahlihi, wameingia wasiokuwa watu wa elimu. Sasa na wenyewe wanataka kusoma, wameingia wasiokuwa na nini, na wenyewe wametaka kufanyaje? Kusoma. Mmenielewa? Wameingia wasiokuwa na nini? Anasema elimu hapo zamani ilikuwa ni tukufu mno, wakati bado inapokelewa katika midomo yama, unaenda na daftari lako kwa shekhe unaipokea elimu. Sasa ilivyowekwa kwenye vitabu humu, wameingia hata wasiokuwa na sifa ya elimu, na yeye anataka asome. Dakhala fihi ghairu ahlihi, wameingia wasiokuwa watu wake. Ndio hizi fujo unaziona hivi sasa tulizonazo katika dunia, fujo tulizonazo katika dunia, wameingia watu wa namna hiyo. Wala raiba, wala hakuna shaka, anna al-akhadha min as-suhfi, kwamba kuchukua katika nyaraka, wa bil ijazat, na kujipa ruhusa mwenyewe ya kusoma, ya khaufihi khalal, kunapatikana ndani yake makosa mengi sana. Wala siyama, hasa hasa fi dhalika al-asr, katika zile zama, haithu lam yakun ba'du naqd, kulikuwa kujawekwa nukta wala shiklu wala shikli. Fatatasahafu alkalima, utaligeuza irabu neno, bima yuhilu almaana, katika yale ambayo inazuia maana atakueleweka. Wala yaqau mithlu dhalika fil akhdhi, na hilo linakuwa mfano kama hayo hayapatikani kwa mtu mwenye kuchukua elimu, min afwahi rijal, kutoka katika ndimi za mashekhe. Wakadhalika hivyo hivyo tahdithu sawa min alhifdhi yaqau fihi alwahm bila khilaf. Wakadhalika na hivyo hivyo tahdithu, kuelezea hadithi labda mapokezi ya hadithi, min alhifdhi, kutoka kwenye hifdhi, yaqau fihi alwahm, wakati mwingine kunatokea kule kuchanganya mambo, sawa, tupo pamoja bila khilaf, bila kuwa kabisa na kinyume, ariwayati ya mapokezi min kitabi muharrir, kutoka katika kitabu cha nani? Katika kuelezea hadithi zao. Kadhalika tahdithu, katika kule kuelezea hadithi, min alhifdhi, kutoka kwa yule aliyohifadhi hadithi, yakau fihi alwaham, anaweza kutokea ile sabqu lisan alwaham, kudhania ndiyo kumbe sivyo. Bikhilafi riwaya, akaenda kinyume kabisa na nini, na riwaya. Kwa hiyo wewe unatakiwa ndo uwe na macho ya kurekebisha pale. Min kitabi muharriri, kutoka na kitabu cha mwandishi mwenyewe. Walibn Khaldun mabhathu nafsiyu fi hadha kama fi almuqaddima, sawa. Walibn Khaldun, na Ibn Khaldun mabhathun nafisun, ana Chambuzi ya kiutafiti ulio mzuri fi hadha, katika jambo hili, kama fi almuqaddimati lahu, kama katika utangulizi wake, walibadhihim, na baadhi yao. Kuna maneno hapa anasema, man lam yushafihi alima biusulihi fayaqinuhu fi lmushkilati dhununu. Akaleta ubeti, man lam yushafihi alima, yoyote ambaye hakupokea moja kwa moja. Mushafaha ni ile kukaa kwa mwalimu, unamtazama, unasikia anachokisema. Ambaye hakupokea kwa mwalimu moja kwa moja, biusulihi, ile misingi ya elimu, misingi yake ya kielimu, fayaqinuhu, yaqini yake, fil mushkilati, katika mambo ya utata utata, dhununu, itakuwa ni mambo ya dhana dhana. Utasikia tu nadhani itakuwa ni hivi, nadhani itakuwa ni hivi, yani kila kitu kwake itakuwa ni nini? Ni dhana, kwa sababu hakupata ile mushafaha wa kukaa na mwalimu kupokea moja kwa moja. Wakana Abu Hayyan kathira ma yunshidu, Abu Hayyan mara nyingi alikuwa akiimba kasida yake, anasema hivi: yadhunnu al-umru anna al-kuttahdi akha fahimi al-idraki al-ulumi wama yadri al-jahulu bi anna fiha ghawamidha hayyarat aqlan fahimi idha ramta al-uluma bighairi shaykhin dalalta an as-sirati al-mustaqimi wataltabisu al-umuru alayka hatta tasira adalla min Tuma al-Hakimi. Sawa, anasema yadhunnu al-ghamru anna al-kutub tahdi, anasema yadhunnu al-ghamru, anadhania mtu mdogo katika elimu, yule mtu mchanga mchanga katika elimu bado hana misingi. Al-ghamru ni mtu mdogo katika masuala ya kielimu, ndio aitwa al-ghamru. Yadhunnu al-ghamru, anadhania yule ambaye bado ni mchanga katika masuala ya elimu, anna al-kutub tahdi, ya kwamba vitabu ndio vinaongoza. Anafikiri kwamba vitabu vinafenyeje? Akha, ndugu yangu, fahimi, elewa, liidraki lulumi, katika kuelewa kuifikia nini elimu. Wama yadri aljahulu, na mjinga hajui, bi anna fiha, ya kwamba humo katika vitabu ghawamidha, kuna vitu vimefichika fichika, vimefumbika fumbika sana. Hayarati, vimewababaisha. Hayarat aqla, vitu hivyo vimebabaisha akili. Alfahimi, ya wale wenye ufahamu, kwa sababu kuna mtu anakaa chini anaangalia ibara na ni mtu mwenye maarifa, anaona bado sijafanyeje, sijaelewa, na ndo msomi huyo. Kuna vitu vinatatiza kwenye vitabu. Sasa wewe unataka kitabu ndo kikuongoze katika kupata elimu, hali ya kuwa watu tu wenye elimu wenyewe wanatatizika. Wama yadri aljahulu bi anna fiha ghawamidhu, hajui mtu mjinga ya kwamba ndani ya vitabu ghawamidhu, kuna vitu vimefanyeje, ghawamidha, kuna vitu vimefanyeje, vimefichikana. Hayarat aqla alfahimi, vimetatiza akili ya wale wenye uelewa, akili wenye nini, wenye ufahamu, wametatizika kwa vitu hivyo. Idha ramta aluluma bighairi sheikhin, utapotaka elimu bila shekhe, dalalta ani sirati almustaqimi, utakuwa umepotea katika njia iliyo nyoka. Wataltabisu lumuru alaika, na mambo yatakutatiza wewe, utatatizika na mambo yatakutatiza wewe juu yako, hata taswira, mpaka utaishilizia adalla min Tuma alhakimi, kupotea kama huyu bwana Tuma alhakimi. Tuma alhakimi alikuwa ni mtu mjinga kabisa. Baba yake alikuwa mganga, anatibu. Sasa baba yake alipofariki, huyu Tuma alhakimi, baba yake alipofariki akaenda kwenye vitabu vya babake alipoijiwa na wagonjwa, angalia, akasoma, akakuta pameandikwa hayatu sauda shifa min kulli dai. Sawa, nyoka mweusi ni tiba kwa kila ugonjwa. Kumbe pale ile nukta imeongezeka pale ni habati sauda shifa min kulli dai. Sawa, anasema tafutani nyoka mweusi. Sawa, akaenda kutafuta nyoka mweusi, akamkatakata kumpa mgonjwa akafa. Ndio Tuma al-Hakim kisa chake.
Yaani utapotea kama nani? Tuma al-Hakim. Kwa sababu kuna wakati mwingine chapa zinaruka. Mahala pa fatha panawekwa kasra, mahala pa nukta moja panawekwa mbili, au baada ambapo kuna nukta mbili inawekwa nukta moja. Yaani hivyo chapa zinafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema taswira adalla min Tuma al-Hakim, utaishilizia kupotea kama Tuma Hakim. Tumeelewana vizuri? Man lam yushafihi alima biusulihi, ambaye hakupokea kwa mwanachuoni sawa, moja kwa moja, uso kwa uso, katika misingi yake ya kielimu, akawa anajisomesha mwenyewe, fayaqinuhu fi mushkilati dhununu, sawa, yaqini yake katika mambo yenye matatizo, mushkila, yani mambo yenye kusumbua sumbua, hatakuwa anayatolea fatwa moja kwa moja, isipokuwa atakuwa ni dhana dhana tu, nadhani itakuwa ni hivi, nadhani, hana uhakika. Yadhunnu alghamru anna alkutuba tahdi, anajua anafikiri ule mdogo katika ilmu kwamba vitabu vinaweza kuongoza vikamuongoza yeye. Vitabu havikuongozi bila shekhe, sawa? Shekhe ndo atakuongoza. Aha fahimi, ndugu elewa, liidraki ulum, katika kutambua elimu, kuifikia elimu. Vitabu haiwezi kufanyaje? Kufanyaje? Kuongoza. Tambua hivyo. Wama yajri aljahulu bi anna fiha ghawamidha, mtu mjinga hajui kwamba ndani yake kuna nini? Kuna yaliyofungika fungika, yamefumbika fumbika, yamefichikana fichikana. Hayarat aqla alfahimi, yametatiza hata akili ya wale wenye ufahamu, yamewasumbua. Wewe mtoto mdogo ndio katika masuala ya elimu unataka kufanya wewe unajua kuliko wengine, kuwakosoa mashekhe, haiwezekani. Idha ramta aluluma bighairi sheikhin, utapotaka kuikusanya elimu bila kuwa na shekhe, dalalta ani sirati almustaqimi, kwa kweli utakuwa umepotoka katika njia ya sawa. Waltaltabisu lumuru alayka hatta taswira adalla min Tuma alhakim. Ndio shairi lake ilikuwa nasema hivyo. Mambo yatakutatiza wewe mpaka utaishilizia kupotea kama vile Tuma alhakimi alivyo tumeelezea kisa chake hapa punde. Sawa? Kwa haya ndio tulikuwa tunayasoma katika kitabu chetu hichi. Wa hadha yakadu yakunu mahilla ijma'i min ahli al-ilm, na hii imefikia kuwa ni mahala pa mapatano ya ahlul ilmi wote kwamba hairuhusiwi mwanafunzi au mtafutaji wa ilmu kujisomesha mwenyewe, lazima apokee kutoka kwa nani? Kwa mashekhe. Illa man shadha, isipokuwa yule aliyokwenda kombo, mwenye kutaka ananunua vitabu vingi, sawa. Uwezo wa kusoma labda ni mistari minne mitano, lakini maneno katika ibara anazosoma kuna vitu vingi havielewi. Yaani kuna maneno tu fulani fulani ndio anayajua, afu vitu vinampita vinampita vinampita. Kumtafuta shekhe amfungue macho zaidi ili mwanga wake uzidi kuendelea, hataki. Tatizo hilo hapo, sawa. Illa man shadha, isipokuwa yule aliyokwenda kombo kama nani? Ali bin Ridwan al-Misri, sawa. Waqad radda alayhi ulama asrihi, tumesema walimjibu wanachuoni wa zama zake. Yeye alikuwa anadai kwamba unaweza ukasoma hata bila ya shekhe, unakusanya tu vitabu kwa sababu unajua jua lugha ya Kiarabu, sawa sasa, masomo na nini unaandika kwenye. Walimjibu vikali sana, sawa. Qala al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, amesema al-Hafidh adh-Dhahabi katika tarjama yake kumtafsiri na kumweleza yule bwana, sawa. Anasema wala yakun lahu sheikh, sawa. Huyu bwana hakuwa na nani? Fi tarjamatihi lahu, katika kumtafsiri huyu bwana Ali bin Ridwan al-Misri, anasema wala yakun lahu sheikh, hakuwa na shekhe, bali ishtaghala bil akhdhi anil kutubi, yeye alishughulika kuchukua tu kwenye vitabu, yani vitabu ndio vikawa ndio mwalimu wake, yani anachukua vitabu tu, kama vile leo watu wananunua vitabu tu, lakini unajua kuvisoma, sawa eh? Au ni mapambo tu? Unanunua kitabu ukisome.
Ujue kukisoma au tafuta mtu akusomeshe. Sawa. Wasannafa kitaba fi tahsili sinaa min alkutubi, akatunga kitabu sawa, akakipa jina hilo katika vitabu alivyotunga. Azawa annaha, hakika kitabu hicho aufaqi min almuallimina, kimeenda mno zaidi juu, sawa, kualiko hata wale waliosoma kutoka kwa mashekhe. Ndo anasema hivyo, aufaq, kimeenda mno min almuallimin, kuliko hata wale walimu wenyewe ambao wanaosoma wanapokea kutoka kwa mashekhe. Wa hadha ghalat, na hili ni kosa, kavurugika huyu mtu, sawa. Waqad basata Safadiyu fil alwafi, ameyakunjua maneno yake kwa upana shekhe huyu katika kitabu chake. Radda alaihi, akimjibu huyo bwana, sawa, majibu makali. Lakini pia wa anhu Zabidiyu fi sharh al-Ihya'i an adadi min al-ulamai, wamemjibu kwenye vitabu mbalimbali mtu kama huyu kutokana na fikra yake mbovu. Idadi kubwa ya wanachuoni muallilina lahu, wakimtolea kasoro ila, wakimkosoa biiddati ilali, kwa ila nyingi tu, makosa mengi tu, sawa, kwamba haiwezekani huo msimamo wako wa kusema kwamba mtu anaweza kujisomesha mwenyewe tu kwa sababu unajua kwa Kiarabu kwa ujanja ujanja wako. Kiarabu, kujua Kiarabu sio kujua elimu jamani. Waarabu wote wangekuwaga mashehe. Waarabu wote wangekuwaga, ingekuwa ukijua Kiarabu tu umeshakuwa shekhe. Waarabu wote wangekuwa mashekhe wazuri sana. Lakini Kiarabu ni mbali na ilmu mbali. Minha ma qalahu Ibn Butlani fi radd alayhi, miongoni mwa hayo ni yale aliyosema Ibn Butlani katika kumjibu. Sawa. Asadisatu anasema yujadu fil kitabi, hupatikana katika vitabu, katika kitabu au vitabu, ashiaa, vitu, tasuddu anil ilmi, vitakuzuia kuto kupata ilmu. Katika vitabu kuna vitu utakutana navyo lazima vinamhitajia shekhe, lazima vinamhitajia nani? Lazima. Ndio hapo amesema, tulisoma hapo, akasema bwana waqad qila man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja wahdahu, mwenye kuingia katika elimu peke yake atatoka peke yake. Ai man dakhala fi talabi ilmi bila sheikh, mwenye kuingia kutafuta elimu bila kuwa na shekhe, kharaja minhu bila ilmi, atatoka kwenye hivyo vitabu bila kuwa na nini? Na elimu. Idhil ilmu sanaa, sababu elimu inahitaji tafakuri. Wa kullu sanaa, na kila chenye kuhitaji tafakuri, yani ile ufundi, tahtaju ila sanii, ikiwa ni sanaa elimu, basi inahitaji msanii, sawa, yani fundi, muallimi. Fala budda idhan litaallumiha min muallimiha alhadiq, lazima ukaisome elimu hiyo kutoka mwalimu wake mwenye elimu hiyo aliyokuwa mzuri na aliyobobea katika masala ya kielimu. Ndio shekhe anasema hapa, yujadu fil kitabi, hukutwa katika kitabu ashiyaa tasuddu anil ilmi. Ndio maana yake shekhe anasema atatoka katika elimu, ataingia kwenye elimu peke yake na atatoka bila kuwa na nini? Na elimu. Kwa nini hana shekhe? Kwa sababu kuna vitu kama hivi tasuddu anil ilmi, vinavyozuia mtu kupata nini? Kupata elimu. Wahia, na mambo hayo yanayokuzuia kupata elimu, vile vikwazo, maadumatun inda muallimi, huwezi kuvipata, havipatikani kwa mwalimu, kwa sababu mwalimu yeye atakufafanulia hapa, bwana, kulikuwa kuna kusudiwa hivi. Wa hiya tashifu la aridhu, nako ni kule kubadilika kubadilika kwa shikli kunakozuka, kwa sababu kwenye vitabu unakuta wakati mwingine kama hivyo chapa zina katika mashine inazusha mambo katika kubadilisha shikli zile, sawa. Au wakati mwingine hata neno kabisa limekaa vibaya, mashine imechapa vibaya. Min ishtibahi alhurufi, kutana na kule kuchanganya kule herufi.
Maadami lafdhi, lakini pia na kuto kutamkwa, kuna matamko mengine yatamki. Walaghatu, na kule kuchanganywa, kuchanganyika au makosa yanayopatikana bizawaghani albasari, kwa utata wa macho, macho yameenda vibaya. Wa qillatu alkhibratu bil i'rabi, na uchache wa kujua maswala ya i'rab, au fasadi almawjudi minhu, au ule ubovu ulioko katika vile vitabu. Kuna vitabu vingine vimechapwa vibaya. Wa islahi alkitab, na kule kufaa kwa kitabu, kwa maana kwamba kusahihisha kwamba hapa ibara kama zimekaa vibaya, sasa tusahihishe kitabu kirudi katika ibara zikae katika usalama wake. Wa kitabatu ma la yuqra'u, na kuandika yasiyosomwa. Wa qira'atu, na kusomwa na kusoma ma la yuktab, yale yasiyoandikwa, na tumetoa ufafanuzi wake. Wa madhhabu sahibi alkitab, lakini kujua pia madhhab ya yule mwenye kitabu. Unasoma kitabu hata hujui madhehebu yake ni nani, mradi tu umechukua kitabu unacho, hujui madhehebu gani mwenye hicho kitabu. Lakini kuna wasuqmi nasakh, kuna yale mabaya, mabovu, magonjwa, sawa, ambayo yamefutwa, wewe unayachukua yote. Waradaati naql, na ule ubaya wa kukopi, kumekopiwa vibaya. Wa idmaji alqari mawadhi almaqati, na kuchanganya, msomi akachanganya maeneo ya makta zile ambazo zilikuwa zinatakiwa ziachane, akawa amezikusanya tu pamoja. Sasa wewe ndio shekhe ujue kwamba hapa hii ibara ilikuwa inaishia hapa, japo maneno yameshikana jumla moja kwa moja. Wa khalti mabadi italimi, na ile kuchanganya ile misingi ya taaluma. Haya yote lazima uyajue. Wa dhikra alfadhi mustalahin alaiha, na kutaja matamshi ya mustalaha ya juu ya masomo hayo, fi tilka sanaa, katika ile sanaa, kama ni somo ni kitabu kinahusiana na fani gani, kuna misamiati yake. Wa alfadhi yunaniya, kuna matamshi ya Kiyunani. Lam yukhrijiha naqilu, hakuyafanyia takhriji, kuyachambua, kuyatoa katika lugha yake yule mwenye kunakili na kukopi. An-naqilu min al-lughat, kutoka katika ile lugha aliyoichukua kayata vile vile. Kanaurus, kama vile naurus. Naurus kama ua fulani, Sijui tulisoma wapi? Na kwa Iqratu Rashid ilikuwa ni ua, Fahadhihi kulluha muawaqatu anil ilm, haya yote haya ndio tunasema ni vikwazo ambavyo vitakufanya usifikie nini? Elimu, kutambua. Kwa shekhe usijisomeshe mwenyewe. Waqad istaraha almutaallimu, atapata starehe na kupumzika mwenye kujifunza elimu, min takallufiha, kuto kutumia nguvu kubwa, inda qiraatihi ala almuallimi, wakati wa kusoma kwake kwa nani? Kwa mwalimu. Sawa, kwa sababu mwalimu atambainishia vitu kama hivi. Wa idha kana al-amru ala hadhihi sura, ikiwa mambo ndio picha kama picha ndio hii tumeelezwa, falqiraatu ala alulamai ajda wa afdal, kusoma kwa wanachuoni ndio jambo kubwa na tukufu na bora, min qiraatu linsan linafsihi, kuliko kusoma mwanadamu kisomo mwenyewe kujisomesha. Wa huwa ma aradna bibayani, na haya ndio tulikuwa tunakusudia kufanyeje, kuyabainisha. Tu pamoja. Kwa ufupi, haya ndiyo yalikuwa tunafafanuliwa na kubainishiwa. Qala Safudi, huyu ndio tumemsema huku nyuma, Safadiyu, si ndivyo? Qala Safadiyu, amesema mwanachuoni huyu Safadi, walihadha qala alulama, kwa ajili hii wamesema wanachuoni, la ta'khudhi alilma min sahfiyi wala musahfiyi, msipokee elimu min Sahfi, kutoka kwa mtu mwenye kujisomesha mwenyewe kwenye nyaraka za vitabu. Wala mushafi, wala mushafi, mtu mwenye kusoma Qur'ani mwenyewe mwenyewe hana shekhe. La taqra alquran ala man qara'at min almushaf wala alhadith wa ghayrahu, na mengineyo, ala man akhadha dhalika min as-suhfi, ambaye katika wale kazi yao ni kuchukua kwenye nyaraka. Kuna watu hao na ndio hawa ni wengi sana, na ndio wanaoaminika kuwa ni wanani? Ni mashehe. Yaani anakwambia mimi nina shekhe, anaweza kutaja mimi na shekhe wangu yuko sehemu fulani, lakini hakupiga goti kwa shekhe, alikuwa ni mjanja mjanja tu, mara kwa shekhe huyu, mara kwa shekhe huyu, kama vile tulivyoeleza kule nyuma. Yaani yule shekhe anamtaja kama vile shekhe wake tu, sawa, kwa sababu aliwahi kukaa pale madrasani, lakini hakupiga goti kama tulivyoelezwa huku nyuma, sawa. Akawa ni mtu analazimiana na shekhe kusoma paka unamjua kabisa huyu ni mwanafunzi ambaye muda wote aliambatana na shekhe na kusoma. Kuna mtu darasani anaingia, kama ndio hizo kelele nilikuwa napigia watoto wangu hapa, anaingia anapotaka, anatoka. Huwezi kusema wewe unakaa darasani unasoma unapiga goti kwa shekhe. Sasa kuna watu mashehe zao ni mashehe wa hivyo, alisomaga hapa, ni mwanafunzi wa hapa, lakini ukimtizama silsila yake, tarehe ya kusoma, alikuwa ni mtu hatulii darasani, mara huku mara kule, mara huku mara kule, hivyo haitakiwi hivyo, sawa. Matukio yake akitoka hapo, haya somesha sasa. Ah, mimi ni imamu tu, mimi ni shekhe wa msikiti. Ah, sasa kuwa imamu na shekhe wa msikiti si ndio kazi yako ni kusomesha, sivyo? Ukishakuwa imamu wa msikiti na shekhe wa msikiti, kazi yako sasa ni kuswalisha na kusomesha, kutoa ilmu. Nani alikwambia ukiwa shekhe wa msikiti, ikiwa imamu wa msikiti ndio kusomeshi dini? Nani alikwambia maneno haya? Kiigo chetu walimu na maustadhi na maimamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesomesha paka anakufa, roho inatoka, yuko anasomesha. Na ndio nia hizo tuziweke. Mola atupe taufiki, tusomeshe ilmu mpaka tunaingia katika makaburi. Hicho hicho kidogo ambacho tulicho nacho, hata kama sio kizuri sana, lakini hicho hicho tukiwekee nia nzuri, Mola atatulipa nini? Thawabu. Kwa sababu kuna watu wana maarifa makubwa, lakini wameshughulishwa na dunia na kusomesha hawataki. Sawa? Hawataki kwa nini? Wameshughulishwa na dunia, yani nafuu wao wapate dunia, umaarufu wa dunia, lakini si kupata radhi za Allah kwa kile alichokibeba. Ujanja mwingi, anagusa kidogo huyo mbio kwenye mambo yake, anagusa kidogo tu mbio kwenye mambo yake. Hivyo nini tunatafuta kwanza hela. Huwezi kusomesha huna hela. Kwa hiyo Mtume wakati anasomesha alikuwa na hela nyingi sana. Sababu kiigo chetu sisi ni nani? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukimwendea sasa kwambia hawa kusoma wenyewe wako wapi? Ndani ya kwambia kusoma hawapo. Wakusoma mbona wengi tu ndugu yangu. Tumeelewana uzuri eh? Kwa ufupi haya ndio yalikuwa ni maelezo ya shekhe wetu. Tuko pamoja? Aha. Kwa elimu bwana, al-aslu fi talabi an yakuna bi tariqi talqini wa talaqi anil asatidhi. Msingi wa kutafuta elimu ni ile njia iwe ya kupokea, kutamkishwa na shekhe wako na kupokea kutoka kwa maustadhi eh? Wal muthafana, na kupiga goti lil ashiyakhi, kwa mashekhe. Wal akhdhu, na kuipokea kuichukua elimu hiyo, min afwahi rijal, kutoka katika ndimi za mashekhe. La min suhfin wa butuni alkutub, sio kwenye kutoka kwenye nyaraka na matumbo ya vitabu. Kazi ya kufungua tu leo na mada fulani na harusi sehemu fulani na maulidi sehemu fulani sijui na nini sehemu fulani, ndio unaanza kule. Usiwe hivyo, tafuta kwanza misingi mizuri. Kwa hiyo inshallah tuishie hapo, sawa. Wa awwalu min babi akhdhi nasibi anin nasibi natiqi. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza katika kupokea nasaba kutoka kwenye nasaba ile kuzungumza. Kwa hiyo Lazima mtu utengeneze nasaba yako ya kiilmu, sawa? Na hiyo ndio nasaba bora kuliko nasaba ya baba yako kule na mama yako. Hapana, nasaba ya ushehe iko juu kushinda nasaba hiyo unaipata kwa baba yako na kwa mama yako. Nasaba ya kwanza kabisa ni nasaba ya kidini, ndio nasaba bora na yenye dhahabu isiyokuwa na mfano. Wa huwa almuallim, nayo ndio yule mwalimu wako unachukua nasaba yake. Sawa bwana? Lazima kila mmoja awe na baba wa ilmu, awe na baba wa ilmu. Amma thani anil kutubi anil kitabi fa huwa jamad fa anna lahu ittisal an-nasab. Ama hii ya pili ya kuchukua kwenye vitabu tunajisomesha mwenyewe, ile ni jamaa zimeganda, haiwezekani yeye kuunganisha kupata nasabu ya kiilmu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atujalie kheri na baraka. Kwa hiyo tumemaliza hapo, sawa. Tutakuja kuanza faslu thalith. Faslu ya ngapi? Ya tatu, adabun talibi ma sheikhihi, adabu ya mwanafunzi pamoja na shekhe wake, ambayo itakuwa ni ukurasa wa 97, si ndivyo? Itakuwa ni fasli ya tatu. Fasli ya pili tumemaliza, walillahi alhamd. Na nimerudia rudia sana hapa maneno Nimeenda nimerudia, nimeenda nimerudia, ili kama kulikuwa kuna sehemu hatujapapitia vizuri, Mwenyezi Mungu atupe wepesi tuweze kupafahamu. Sawa bwana.